Tulikuwa tunataka tu mtu ainuliwe mkono kwa namba sahihi za marefa, lakini wote tumeona raundi zote 12 mtu amegonga.
Mlikuwa tunategemea kufika raundi 12.
No, mimi nilikuwa nataka knockout, na kama umeona katikati ya pambano nilikuwa kama nakuwa disappointed kwa sababu sio kwa sababu bondia alikuwa anapigwa, lakini jamaa kila akigongwa anarudi, kila akigongwa anarudi. Ni kitu ambacho nilikuwa sikitarajii. Nilikuwa nategemea kwa jinsi bondia alivyokuwa amejiandaa Mwakinyo, nitegemea jamaa atakaa.
Ila
Lakini naweza kuchukua ushindi wa point bila wasiwasi.
mnamuonaje kwa mfano tukimfuata nyumbani kwao?
Huyu jamaa fresh nako uko nako au fresh,
Yuko vizuri au?
tunamgonga tu. Tunamgonga, kumgonga na mgonga, hana speed ya kutosha ya kusema anaweza kushindana na Mwakinyo.
Lakini tumefika naye.
Unaona ana endurance, anaweza kuchukua ngumi na akazivumilia. Zile ngumi ukikutana nazo kama wewe uamki fresh, yani unakaa unanyosha miguu, yani sawa. Lakini ni kwamba bondia mvumilivu, anaweza kuchukua ngumi akazihifadhi mwilini mwake na zisimpeleke popote.
Bwana mwingine endelee basi.
Hamna noma.
FA, utofauti wa mchezo uliopita Mwakinyo pamoja na Tinampay na mchezo huu umeona utofauti gani kwake?
Utofauti mkubwa mchezo wa kama Tinampay, unaona kama ngumi zilirushwa na pande zote kiasi kwamba mpaka kukawa na sintofahamu ya hapa na pale, lakini kwa sababu watu hawafuatilii ngumi tu wanashindwa kuhesabu points ni ipi na ngumi ambayo holela ni ipi. Lakini mchezo huu umeweza kuona kwamba ngumi zimetoka nyingi upande mmoja, ngumi ambazo zimetua, zimeland vizuri zimetoka upande mmoja, bondia aliyepasuka yuko mmoja, aliyevimba yuko mmoja. Kwa hiyo ilikuwa kama game iko wazi sana, wote tumejua, yani hata ambao wana uwezo mdogo wa kutambua kwamba ngumi hii ni ipi, hii ni ipi, wameweza kujua nani ni mshindi wazi wazi. Kwa hivyo nafikiri bondia alifanya marekebisho ya vitu ambavyo vilikuwa vinaleta sintofahamu, akaamua kumalizana navyo kabisa kwamba bwana, pambano linalokuja mimi nataka nimgonge hata kama sitapata TKO, lakini watu wote wajue nani ameshinda.